Kwa majina naitwa Dismas Ndunguru, ni mfanyabiashara wa mazao. Sisi tuna changamoto kubwa ambayo changamoto hiyo ndio inayotuumiza upande wa usafirishaji wa mazao. Tunahangaika kulima pamoja na kununua, lakini lengo kufanya biashara ya mazao kupeleka Malawi. Lakini tukaambiwa serikali tena kuna meli ziko mbili ya abiria na mzigo. Hizi meli ziko Itungi. Lakini cha ajabu meli hizo hapo bandarini Mbambabay hazionekani. Meli zina uwezo wa kufanya kazi lakini zimepaki tu, na wale wafanyakazi hawaishauri serikali kwamba hizi meli tumepaki hapa tunapata hasara, ni bora zingekuja kufanya kazi kama unavyoona zikabeba. Hii meli ni ya kutoka, hii boti ni ya kutoka Malawi. Tunaomba kule kwa msaada ili tuweze kupakia mahindi yetu kwenda kuuza ili tuweze kupata riziki na watoto wasome. Hapa imebakia bandari tu, meli hakuna, ndio tunahangaika na boti kama hivi. Ukipata boti kubwa kama hivi ni afadhali, lakini ukiangalia upande wa pili kuna viboti vidogo mpaka vya tani 15 vinapita kwenye maji kupeleka mahindi Malawi. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kufanya mchakato wa kuzirudisha zile meli hapa Mbambabay kwa haraka, kwani kule meli zilikopaki Kyela zimekaa tu. Zingelikuwa Mbambabay, ina maana zingefanya kazi ya mahindi haya yote mnayoona, na serikali ingepata pesa na wafanyabiashara tufanye biashara, tuende tukauze, turudi, tunanunua, tunaenda kuuza, serikali itapata kipato na sisi wafanyabiashara tutapata kipato. Hapo unaweza tunakusanya mzigo kwa siku 7, unakuwa umeshapata kama hivi tani 70. Unapakia unaenda. Na hata hivi tunaomba wanatusaidia tu. Unavyoona meli zao hizi ni kwa ajili ya kubeba abiria kule kwao Malawi. Hii inatumia masaa 7 mpaka Malawi. Meli anatumia masaa 4 mpaka 3 yuko Malawi. Na tulikuwa na meli mpaka kulikuwa na hoteli kwenye meli. Ukitaka mpaka bia safari unapata kwenye meli.
Naitwa Ramadhani Ali Pili, mkazi wa Nyasa Mbambabay. Tatizo letu sisi hapa tunaomba meli ya mizigo. Naomba ndugu rais atuletee meli, tunaomba sana. Na kuna mizigo mingi sana hapa bandarini, iko mingi, hata nyingine iko mingi sana, hata nisha kuleta hapa pa kukaa hakuna, usafiri hapa hakuna. Tunatoka maboti kutoka Msumbiji nini na nini, sasa inakuwa sio vizuri. Hebu hiki kipato sisi Tanzania, ile kuja ile meli zetu sisi, ile inaingia serikalini, inaleta maendeleo.